Kuna mzee mmoja alienda msikitini na watoto wake wakaswali. Ametoka kazini jioni, mwindaji kazi yake, akija hakupata kitu. Mkewe amuuliza vipi? Asema leo hali ngumu, hakuna chochote. Akachukua watoto wake akaenda wakaswali magharibi, watoto wakarudi nyumbani. Kawa kawaida ni wakati wapate riziki. Mama akasema hii hali ya leo ni ngumu, lazima nitumie mbinu niwalaze mapema hawa watoto, wakibaki na njaa watanisumbua. Akatumia maarifa mpaka wakalala. Yule bwana akaswali isha, lakini hakuwaona wale watoto wake kwenye swala isha. Akaja mbio nyumbani, akauliza mbona sikuwaona? Akamwambia mume wangu, ujue leo hukuleta chochote, kwa hivyo imebidi niwalaze mapema ili njaa isije ikawachachia ikawa balaa hapa. Akamwambia jambo la riziki si letu sisi, letu ni ibada. Mambo ya riziki ni Allah. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Allah asema waamrishe familia yako wasali na uwe mvumilivu katika hilo, usichoke katika kufanya hivyo. Hii ndiyo amri yake. Lakini kwa Allah, la nas'aluka rizqa, hatukuulizi wewe kuhusu riziki. Riziki ni juu yetu, nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, kwa sababu mwisho wote unarudi kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo jambo la riziki halitutatizi sisi watoto wasiabudu. Waamshe watoto, wakiamshwa furaha, tayari mama mlo, baba waambia tayari wakati wa ibada, swalini. Wakaswali, wakimaliza wasikia mlango wabishwa. Nani? Asema mimi mmoja katika jirani zenu. Kuna nini? Asema naomba, nawaomba kwa tafadhali. Wajaa bikulli ma taba ladha wa taba, amekuja na kila aina chakula kizuri amekibeba. Nini hii? Asema nilikuwa na wageni waja, lakini wametokewa na dharura, imekuwa hawawezi kuja, na nimeandaa chakula cha wageni kizuri. Chakula hiki nitakula vipi peke yangu? Nimekuja kama majirani zangu, tusaidiane kula chakula hiki. Nahnu narzuquk wal aqibatu. Allah tabarak wa taala ndiye mwenye kuruzuku. Huu ndiyo mfano bora wa maisha yetu. Tujilete kwa Allah tabarak wa taala, na Allah atakuwa pamoja na sisi.